Yaani Nairobi nzuri yenyewe, lakini amesikia kuna katatizo kidogo, eh? Hebu mama imba kidogo sasa tuisikie.
Ngana yo Nairobi, Mombasa, Nakuru, Kisumu, toyebani.
Ehe, hapo sasa.
Harambee, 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 Nyayo.
C'est vrai? Hapo sasa. Jamani, tunapozungumza kuhusu wimbo Nakei Nairobi, ni kitu gani ambapo, kwa sababu mazungumzo yenyewe ni kuhusu is it true story ama ni kutunga tu?
Yeah.
Ni mtu ambaye ulikuwa unamfahamu alikuwa amekwama Nairobi, mama?
Yes, iko story ya warafiki wawili, Mkenya na Mkongolizi, wanapendana kabisa, walitoka midogo bana kubwa anasema
Ndio. Ehe. Ehe. Wanakuwa wakubwa wakiwa marafiki. Mhm.
marafiki mbili ka banapendana kabisa ya roho inashinda ndugu zako ya damu.
Mm. Ndio. Ehe. Ah, kabisa.
Nini story?
Hiyo iko sawa kabisa.
Yeah.
Basi karibu sana ndani ya studio za Radio Maisha.
Aksanti, nafurahi kukuja hapa na Radio Maisha.
Mama, ulikataa hautazeeka na sisi tunakukubali hivyo.
Na mimi napenda watoto wa Kenya sana, napenda Kenya sana.
Wajua nilikuwa namwambia Darius kwamba kuna wakati fulani nilikufanyia mahojiano miaka ile, unakumbuka?
Naam.
Yes.
Na ulinipatia siri ya kwa nini wewe hauzeeki, mwili bado inakuwa iko na, unakumbuka?
Mimi nafanyaka mazoezi kila siku, every day.
Ehe. Yes.
Mi napendaka samaki sana na mboga na kunywaka maji.
Ehe. Ndio.
Mi sikunywake pombe.
Eh?
Yeah, many, many years. No, no pombe.
You don't take alcohol at all.
No alcohol, no. Maji, sometime juice. Yeah.
Mi nikiambia wa research yangu wananipinga pinga. Tunawaambia research nimeshafanya kwamba pombe haiendani na haukuli ugali.
Sikulake bugari.
Na ulikuwa unafanya wakati huo, ulikuwa ulinielezea pia unapenda kufanya kazi ya shambani pale, maua maua, maharagwe, vyakula vya kiasili unapenda. Bado unapenda mboga hizo za kienyeji kienyeji.
Napendaka, yeah, kienyeji napendaka sana.
Aha.
Ukikula mingi hauta nenepa.
Yes. Hautanenepa.
No.
Ukikula mboga kwa wingi hautanenepa.
Na matunda.
All right.
Mi napendaka nakulaka matunda mingi na mboga mingi na samaki.
Favorite matunda ni gani? Ni ndizi, maembe, machungwa ama which one is your favorite?
Napendaka sometime banana, orange, yeah.
All right. Mhm. Wow.
Na pineapple.
Yes, na pineapple. Kama mimi tu. Darius, ndio huyu mama sasa.
Naam. Hey.
Mfanya bidii amefika aise.
Yeah.
Naomba Mungu asante.
Na wewe muulize maswali.
Asante.
Hmm?
Mm.
Mimi sijui nitamuuliza maswali gani haswa, lakini swali moja ambalo ameweza kuulizwa na nitalirudia pia hapa katika club Rumba Republic.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa manake kuna muda fulani aliulizwa hivi, mbona wasichana wanaacha nyimbo?
Mhm.
Sasa kama yeye ambaye ameweza kuwa katika ulingo wa tasnia ya mziki, ni juhudi gani zile amefanya wale wasichana ambao wameweza kuingia katika ulingo wa mziki kuweza kuamudu wakae katika mziki, wasipotee hapa katikati?
Mhm. Yes. Very good. Ah, swali zuri sana. Na mama, haswa tukiangalia swali la kina dada katika muziki, wale mamusician ambao ni bamama kama wewe, tangu wakiwa wadogo tumeona enzi zako kulikuwepo ndio M'bilia Bel, alikuwepo Faya Tess, alikuwepo Nimon Tokilala,
Nana Akumu,
Ntabulei, yeah.
kina Nana Akumu, Jolie Detta,
Jolie Detta,
Yes.
ni wasanii wengi, hata Yondo Sister akicheza zile
hiyo ndo sister pia alikuwa ya.
Yes, kitambo ya.
nani. Kwa nini kwa saizi tukiangalia wanaume na kina dada ambao wanaimba sio wengi sana kina dada kama wewe?
Wasijana hawapendi kazi kabisa. Wanapenda atake apate pesa mara moja.
Mm-hmm. Ah, anapata vitu vyepesi tu, hataki kutoa jasho.
Haraka haraka. Hapana.
Aha, aha.
Wao hakuna discipline.
Okay.
Mimi niko na discipline.
Mhm.
Miaka mingi nalifanya kazi kabisa, sikuangalia pesa.
Ah, hukuangalia pesa.
Tabu Ley anafundisha mimi kazi kabisa, nilipenda kazi kabisa.
Aha.
Hii music ni passion.
Sio kwa sababu ya pesa. Hata usipolipwa wewe utaimba tu.
Passion. Yeah, passion.
All right. Ehe.
Wasijana ya sana sasa hii mimi niko na panga nini school ya kufundisha wasijana kuimba na kucheza na kupiga chakula kila kitu.
Mhm. Ndio, ndio.
Sasa wao Habapendi kukaa sana kujua kazi.
Okay.
Wanapenda babwana.
Wanapenda aha, kazi yao walipwe tu ikuwe ni rahisi sana.
Hii ni problem. Yeah, hii problem.
So dakta kabisa, inapendeza. Na by the way napenda jinsi ambayo fashion tu, sape sape.
Naam.
Ah, Mama M'bilia Bel hamumuwezi bwana.
Anatesa naye.
Anatesa nayo.
Unajua kwanza imekuwa ni sadfa nzuri sana ambayo ni siku ya Ladies Edition.
Ladies edition.
Alafu mama peke yake anaingia ndani ya studio. Umeona vile ametakata.
Ehe.
Ah.
Yani alafu tunazungumza kwamba Mwasi Kitoko, Mama M'bilia Bel yuko ndani anazungumza kuhusu Mayavel.
Ndio hiyo sasa. Maya Vel.
Mayavel, mama anasema Mayavel inazungumza kuhusu anaiba baya watu.
Anaiba bwana ya watu, bwana ya rafiki yake.
Hey.
Alikuja, anakuja nyumbani kusaidia rafiki yake na watoto, basi baadaye anaiba.
Alikuja kama mfanyikazi tu.
Yes.
Lakini mama hapa sijui utafungua roho kidogo kwa sababu hii mada inajirudia rudia.
Kwa nini hivyo?
Ah.
Suka sekune topayo zali.
Yeah.
Alikuwa amekufanyaje kwani?
Anasema enda kule ile pali unatoka, watu wanajua mimi niko nguvu sana.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo ni kuendeleza tu ile madi ile.
Nashikia, yeah, nashikia we uko mtu anatuma wewe kwangu na bibi ya bwana yangu anatuma wewe.
Ndio. Hapa Nairobi, hapa Nairobi tunasema amekuja kukupima wazimu.
Yes.
Amekuja kukupima wazimu. Nataka sasa ndo namwambia wengi wanajua wewe vile ulivyo hatari, eh?
Eh.
Unaona sasa. Mama M'bilia Bel, tuzungumze tu.
Wasema yeah.
Manake mimi nimekuwa na kuangalia sana.
Yeah.
Na mimi nimekuangalia kwa macho. Wakati ulitaja Tabu Ley, macho yako ni kama sura yenyewe ilikuwa ni kama Musa ametoka kule kwenye milima. Hebu nieleze kidogo kuhusu uhusiano wako na Tabu Ley.
Usu yangu.
Your relationship na Tabu Ley.
Yeah. Yeah.
Hiyo.
Ukaribu wako na Tabu Ley.
Wewe na Tabu Ley.
Mlikuwa vipi?
Ah. Ilikuwa kazi kwanza, alafu mapenzi baadaye. Kazi na mapenzi.
Aya.
Ama hapo
Titi.
Kazi na mapenzi.
ameniingiza box.
Titi.
Baba.
Niko na swali fulani ambalo mama nataka kumuuliza swali ambalo amekuwa akisema sana.
Ndio.
Na mnukuu, mama amekuwa akisema pesa, kama una pesa hakuna mapenzi.
Kama una pesa
Kuna.
Ngoja kwanza mama. Mama twende pole pole, taratibu.
Twende pole pole ya.
Pole pole. Sasa ukisema bila pesa hakuna mapenzi, sasa si hata kwa mapenzi ya uongo. Na sasa kama sisi vijana ambazo tunatafuta hatuna hela, tutaweza pata mapenzi kweli?
Nasema zama kitambo kitambo na saa hii mapenzi na pesa inatembea pamoja.
Ah, angalia vile Titi amekuangalia.
Mapenzi na pesa inatembea, viko wa twins.
Muone huyo.
Kama bwana huna pesa, bibi atakula nini? Mapenzi?
Ah.
Atanunua kitenga na nini na mapenzi? Atanunua nini? Fish, chicken na nini?
Lazima pesa.
Pesa.
Kwa hivyo wale walio na pesa watatunyang'anya tu.
Hata niangana wewe, kama una pesa na mapenzi inatembea pamoja, mtapendana kabisa. Kama haina pesa,
Hautapendwa. Tusidanganyane, hiyo ndio ukweli wa mambo.
Pesa na mapenzi inatembea pamoja. Kama uko na girlfriend yako au mama nyumbani anasema bwana yangu mimi nakupenda, hata una pocket yako iko
Empty.
hakuna kitu na pocket yako, mimi nakupenda sana. Hii bongo.
Hakuna mahali mnapelekana.
Hii bongo bongo kabisa.
Umeyasikia mwenyewe, ni mazungumzo tuko nayo na Mama M'bilia Bel ambaye amepata kutembelea studio zetu.
Pesa njo mambo.
Hebu kidogo mama nikuulize kuhusiana na utunzi wako wa muziki, kwa sababu album zako nyimbo ngapi kwanza utunge ni nyimbo ngapi ulizonazo kwanza?
Now maybe 200 Songs.
200 songs.
Nalimba mingi.
Ni mingi.
Now 42 ya kuimba.
42 years.
Yes, yeah. Now I'm 64 years old.
Na bado unaimba.
42 ya kuimba, nalianza na 20 20 22.
Changamoto yani, changamoto utazitaje? Challenges zile, shida umepitia ukiwa kwamba wacha hata wakati huu zamani wewe ni mrembo na uko na sauti, kila mtu anakukimbiza kimbiza.
Challenges kwa muziki,
Uliweza vipi kukabiliana na hiyo? Kwa sababu hiyo ni shida inapata sana watoto.
First love ni music.
Ni muziki. Wow.
I respect my music. Iyi Mungu anipatia mimi, anaitwa nini?
Ni talent ile.
kipaji, baraka fulani, kipaji.
Yeah, baraka
Ya kuimba.
ya kuimba. Yeah.
Alright.
Hii passion, yeah.
Na nyimbo zako huwa unazitunga wakati gani? Ukiwa na mawazo mingi, kwa stress iko kwa akili, ama ni wakati uko na furaha? Hizi nyimbo huwa zinakujaje ndio unaandika unasema nitaimba hii?
Hii mwimbi inafanya mwimbo yangu inafanya wanapenda pahali yote.
Okay.
Kila Afrika, kila mahali banapenda Nairobi, kila mtu anapenda Nairobi na Colombia, USA, kila pahali banapenda Nairobi sana.
Kila mahali wimbo inakuja. Ndio. Okay, ni kidogo ni kama nitajua jinsi ya kuiliweka hilo silo. Sasa Nairobi ulitunga which year?
Mwaka gani?
Nairobi ilikuwa na 1982, 1982, 1983 za kitambo kabisa.
Okay. Na kuna wakati huo nakumbuka kwamba Santuri kulikuwa kuna zile records zilikuwa zina wengi sana walikuwa wanapitia hapa Nairobi. Wakongole wengi wakikuja lazima wapitie kuweka muziki yao Nairobi na sehemu nyingine tofauti.
Yes.
Lakini nini kilifanya hasa ukaanza kuimba nyimbo za Kiswahili?
Hii Tabu Ley anaandikia mimi mwimbo ya Swahili ya Kiingereza. Shauri yako, eh? Iko na Kiingereza na Swahili.
Ndio.
Anaandikia mimi mamwimbo mingi ya Swahili paka wewe Nadina. Yes. Yeah.
Okay. Na unapozungumza kuhusu Tabu Ley inanileta kwa Yusufa.
Yusufa.
Yusufa saizi na mtoto yake anaimba, na kuna watoto walikuwa Utalii College ambao walikuwa
Yeah, yeah, mtoto yake, yeah. Yeah.
Hapa
Okay.
wanasomea hapo hapa Nairobi
Nairobi.
Okay.
wakisomea hapa. Wewe watoto wako wagani ambao umefuatilizia sana kuona kwamba labda wahamie hapa, kwa sababu wewe tayari tumesema tunakutafutia shamba?
Ya unama Kenya.
Melody anataka kukuja hapa Kenya.
Aha.
Mtoto wa Tabu Ley.
Ndio.
Anataka kukuja.
Melody anataka kukuja hapa Kenya.
Anapenda Kenya sana.
Na Melody ni mwanamuziki pia ama yeye ameingia kwa mambo tofauti?
Aliimba mwimbo moja na baba yake, mwimbo moja na mimi. Sasa nao ye iko ofisini anafanya na kazi ingine.
Oh, anafanya kazi nyingine.
Melody ameolewa kwa manufaa ya
Yes. Yeah, anaolewa.
Ah, mama sasa.
Titi. Titi.
Mama sasa.
Melody anaolewa, yeah.
Mimi nauliza kwa mama.
Za kitambo.
Mimi nauliza swali kwa manufaa ya Wakenya. Unajua mama.
Mimi.
Mama, unajua mimi nakujua kabisa wewe ni mtu wa ukweli.
Yes. Melody anaolewa.
Mama Titi.
Mama ameshasema.
Titi. Swali ni lako langu. Mama danganyi. Mama nasema ukweli.
Ya kweli, yeah.
Mimi manake niko hapa, tuko ndani ya Radio Maisha.
Yes.
Yes.
Kwa manufaa ya Wakenya na wapenzi wa rumba.
Yeah.
Manake mama amesema Melody anakuja Kenya.
Ndio.
Melody ameolewa?
Yeah, kitambo. Now 3 years ago, yeah.
Ameolewa kitambo. Sasa Wakenya mmesikia popote pale mliko mnatamani Melody wa M'bilia Bel ameolewa, get close.
Mutawasikizia sana Wakenya. Katika swala hili Diaries utakuwa unampanga vizuri mama, eh?
Ya, nitakuwa nalifuatilia.
Kwa hiyo nitakuruhusu leo hii uende mapema.
Actually, ya leo utaniruhusu kidogo, nitaondoka na wao.
Ndio.
At least mama apumzike kidogo. Unajua safari ambayo iko kesho hapa mbeleni inahitaji mambo ya kupumzika kidogo.
Ndio.
Alafu pia mama anahitaji akule asali juu ya sauti na maziwa na maji moto.
Oh, ipungue sauti, eh? Yes.
Yes.
Alafu akiongezea dawa, alafu aweke ile inaitwa nini ile tangawizi.
Oh yes.
Hiyo inafanya sauti inatoka nyororo.
Yes.
Sawa sawa kabisa.
Unajua nasema hiki ni kiwanda cha muziki mzuri, na ni heshima kubwa sana kuwa na mama ndani ya studio, na ni heshima kubwa sana kuwa na mama ambaye amefikisha miaka 64 kujumuika na sisi tuseme kama watoto wake.
Yes.
Hiyo nakupatia asante sana mama.
Ah, watoto wangu.
Alafu kuongezea, unajua kwa sababu unasema hiki ni kiwanda cha muziki mzuri, kuna msururu wa rumba events ambazo zimepangwa.
Asante, asante.
Yes.
Ya, naarifiwa na dokezewa hapa pia Adolf Dominguez atakuwa anaingia Kenya.
Yes.
Tarehe gani ile?
Yes.
28.
Tarehe 28.
So unajua kama akiingia Kenya hapa ndio nyumbani hapa Rumba Republic.
Wenge tonya tonya.
Oh yes. Wenge tonya tonya, yes.
Wenge tonya tonya atakuwa hapa.
Aha.
Alafu tukitoka hapo kuna habari ambazo zimezagaazagaa mitandaoni lakini nitaziweka leo sawa kabisa. Ferre Gola.
Kwa mpigo tena zaidi.
Ferre Gola ataingia
Ehe.
December.
Disemba tarehe 2.
Yeah.
Yes.
Na hiyo festival inaitwa Lokole Festival. Na unajua kama ikikuja Kenya, kama hajafika hapa bado.
Yes. Hajafika popote.
Njoo mambo, njoo mambo.
Ah, inaweza sana.
Njo mambo.
Tuweke Mungu mbele, atuweke uhai, itapendeza sana, si ndio?
Yeah, Mungu.
Na Mama M'bilia Bel, kuna one of your favorite, umeimba nyimbo nyingi, umesema zaidi ya nyimbo 200. Mimi nyimbo moja ya wepo ya, ninapenda Fopa sana na ninapenda Cadence Mudanda.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ah, Cadence Mudanda, hebu nieleze kwa uchache hiyo.
Asema dance ya Mudanda.
Ehe.
Yeah, hii kabila yetu Bandundu.
Na hii nyimbo ni Bandundu.
Yeah, Bandundu kadansi Mudanda.
Nilikuwa nafikiria ni Chiluba kule mmezo. Hii ni Bandundu.
Chiluba iko na nini senda.
Ehe. Aha, mtindo ni senda.
Senda ndio Chiluba na Swahili. Yeah.
Yes. Basi ndio kitu chenyewe kinashuka hivi. Arrangement matata sana hii.